Sababu ya kulibariki jina lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Leo ni siku nyingine ambayo umetupa kwa ajili ya semina yetu e Bwana. Mungu, tunaomba mfalme wa falme, utukufu wako ukapate kuwa juu yetu e Bwana. Neema yako mfalme wa falme ikatufunike, na Bwana ukaseme na kila nafsi, ukaseme na kila moyo e Bwana, ukatufungue fahamu zetu, nafsi zetu, mioyo yetu, fikra zetu e Bwana, maana umesema nasi tutaifahamu kweli, nayo hiyo kweli e Bwana itatuweka huru. Kila mmoja aliyefika mahali hapa jioni ya leo, Bwana akawekwe huru kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Takumbuka kwamba tunaendelea na semina yetu yenye kichwa kinachosema E Bwana nipe kuijua dhambi yangu. E Bwana nipe kuyajua maovu yangu. E Bwana nipe kuijua dhambi yangu. E Bwana nipe kuyajua makosa yangu. Na zaburi ambayo tunaisimamia ni ile Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema namna hii: E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa jana nilikwambia mambo kadha wa kadha na juzi pia, lakini moja kati ya jambo nilokuambia nataka nirudie kidogo tu na kuongezea pale ambapo Bwana amenipa kwa sehemu ya leo ni ile Mithali 28 na mstari ule wa 13, ambapo anasema pale kwamba yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yule aziungamaye na kuziacha, yule aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana asifiwe sana. Sasa tuliona kwamba dhambi inazuia kufanikiwa kwa mtu, na nilikuonyesha vifungu kadha wa kadha, nikakupa mifano kwamba dhambi inazuia na inaharibu kufanikiwa kwa mtu. Na ndio maana Mungu siku zote hawezi akaachilia dhambi bila kuifunua namna hii, hata ungefanya sirini namna gani, hata kama watu wasingejua namna gani, lazima Mungu aifunue hiyo dhambi, kwa sababu Mungu anataka ufanikiwe. Na kwa sababu dhambi inavuruga mafanikio, na kwa sababu dhambi inavuruga familia, inavuruga kufanikiwa kwako. Kwa hiyo Mungu hawezi kuiacha namna hiyo, lazima aifunue. Ndio maana aliifunua dhambi ya Daudi. Nikasema Mungu anapoifunua dhambi yako kwenye maisha yako, sio kwamba ana mpango wa kukuaibisha, ana mpango wa wewe ufanikiwe. Ndio maana anaifunua namna hii ili uweze kujua dhambi yako na uweze kuitumia dhambi yako. Ndio maana ametupa somo lenye kichwa kinachosema, Ee Bwana, nipe kuijua dhambi yangu, nipe kuyajua maovu yangu. Maana yake kama huijui dhambi yako huwezi kuitubia. Kama huyajui makosa yako huwezi kuyatubia na kuyaacha. Unajua huwezi. Nikakutolea mifano, nikakwambia hivi. Tazama mtu ambaye analoga mtu, mchawi ambaye analoga mtu, Au mtu ambaye anakwenda kwa mganga ili amloge mwenzake, anaambiwa, anamwambia Bwana, mimi nataka nimuangamize fulani. Tumfanye nini? Mrushie majini. Yale majini yanapotumwa kwa huyo mtu yanakwenda kumtesa, yanakwenda kumuumiza, yanakwenda kumuharibu. Lakini ni kwa sababu huyu hajui mateso anayokwenda kuyapata mwenzake. Laiti huyo mganga angemwambia tuyarudishe yale mateso unayotaka yampate mwenzako, tuyalete kwako, huyo mtu asingekubali. Angeonyesha tu yale mateso yale majini na mashetani kidogo tu, alafu angeulizwa kwamba je, bado unataka tumrushie yale majini? Na kwambia asingekubali. Kwa nini? Kwa sababu sasa anatambua ubaya na uharibifu unaoletwa na mashetani au na majini. Kwa hiyo asingeweza kukubali. Kwa nini watu wanawarushia wenzao majini? Kwa nini watu wanawarushia wenzao uchawi? Ni kwa sababu fahamu zao zimefungwa, hawajui wanaoyatenda. Na ndio maana Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui wanaoyatenda. Laiti wangejua wanaoyatenda, ubaya wa mambo wanayoyatenda, wasingeyafanya, lakini fahamu zao zimefungwa. Fahamu zao zimefungwa. Na tunachomuomba Mungu ni kwamba tufungue fahamu zetu. Kama wewe ni mchawi, ujue kwamba uchawi sio dili tena. Kama wewe ni mzinzi, ujue uzinzi sio dili tena. Kama wewe ni mchoyo, ujue uchoyo haulipi machoni pa Bwana. Kama wewe unajua ni mtu unaishi maisha ya dhambi, ujue kwamba hayo hayana msingi wowote. Ndio maana Mungu anamwambia Kaini ile sura ya 4, kwa nini uso wako umekunjamana? Anamwambia kama ukitenda vema Kaini, hutapata kibali. Maana yake dhambi inaondoa kibali. Dhambi siku zote inaondoa kibali. Na ndio maana Kaini alipomuua ndugu yake alipoteza kibali kwa Bwana. Alipoteza kibali kwa Bwana. Ndio maana Adam na Hawa walipotenda dhambi machoni pa Bwana, walipoteza kibali kwa Bwana, wakafukuzwa. Wewe angalia, hata kama ulikuwa unapendana vipi na mke wako, ingiza mambo ya dhambi hapo, fanya dhambi uone. Ulikuwa unapendwa, ulikuwa una kibali kwa mke wako, utakosa kibali ghafla kwa mkeo. Kama ni kwa mmeo, utakosa kibali ghafla kwa mmeo. Nakumbuka nilikuwa mahali fulani kipindi fulani, dada mmoja akanijia analia, ananiambia, mchungaji, nimeshaharibu nyumbani kwangu. Tulikuwa tunafahamiana kwa family friend, babake alikuwa ni rafiki yangu. Anasema nimeshaharibu. Nini? Anasema nimetoka nje ya ndoa na mume wangu amefahamu, ameshika message zote kwenye simu. Kwa hiyo hataki kunisikia, hataki kuniona. Tangu akae ule usiku kwenye television hajaondoka, amekaa pale kaganda kama sanamu namna hiyo. Unajua manake mwanaume haelewi kilichotokea kwamba ni kweli au ni anaota ndoto za mchana. Manake alikuwa anampenda mke wake, hujawahi kuona. Alikuwa anampenda vibaya sana. Anasema sasa mimi nikamwambia yule dada, nikamwambia ngoja niombe. Kwa hiyo nikaomba karibuni kama siku tatu, alafu nikampigia simu mume wake. Nikamwambia naomba kukuona, akaniambia karibu mchungaji. Nilivyofika pale, unajua kwanza naanza na lawama tuseme inawezekanaje? Kila siku mama ananiita darling, sweetheart, kumbe ananing'onga tu, kumbe ni upuuzi mtupu. Kumbe ni, yani unajua, yani anaeleza maneno yanamtoka. Kwa hiyo yule mwanamke, yule msichana alikosa kibali kwa mume wake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi. Alikosa kibali. Na ndio maana Biblia inasema kwamba dhambi ni aibu kwa watu wote. Dhambi, anasema haki inainua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Maana yake dhambi Itakuondolea kibali machoni pa mchungaji wako. Dhambi itakuondolea kibali machoni pa Wakristo wako. Dhambi itakuondolea kibali machoni pa Mungu aliye hai. Dhambi itakuondolea kibali machoni pa bosi wako. Dhambi ndio maana tunashughulika nayo. Tunamwambia, Bwana, nipe kuijua dhambi yangu. Ukinipa kuijua, nitaishughulikia, nitaifanyia kazi ili nitoke kwenye mazingira hayo, nisije nikakosa kibali machoni pako. Na mimi nakwambia, kosa kibali kwa mtu yoyote, lakini sio Mungu aliye hai. Ukikosa kibali mbele za Mungu, maana yake utakosa kibali kwa wanadamu pia. Lakini ukikosa kibali kwa wanadamu, Mungu akakukubali, hakuna shida. Ng'ang'ana na kutafuta kibali kutoka kwa Mungu aliye hai. Korofisha na mtu mwingine yoyote, lakini sio Mungu aliye hai. Mimi nakwambia, hata ungekuwa namna gani, ukikosa kibali kwa Mungu, hata ungehubiri namna gani, ukikosa kibali kwa Mungu, hata ungesimama kwenye hiyo madhabahu ukaimba namna gani, ukikosa kibali kwa Mungu, mimi nakwambia huwezi ukasogea. Mungu anafunga kulia, anafunga kushoto, anafunga mbele, anafunga nyuma. Huwezi ukasogea, mimi nakwambia, mpaka utengeneze maisha yako na Bwana. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sasa leo nataka tupige hatua kidogo. Ukifungua pamoja na mimi kitabu kile cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo, sura ile ya pili, mstari wa 24 mpaka wa 26. Timotheo wa pili, sura ya pili, mstari wa 24 mpaka wa 26. Anasema namna hii: tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana, angalia hayo maneno, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena, tazama ya maneno, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Haya maneno mtumishi wa Mungu Paulo anamueleza Timotheo. Anamueleza Timotheo mtoto wake, mtu ambaye alikuwa anamtengeneza kwenye huduma ya kichungaji, alikuwa anamlea, alikuwa anamuongoza kwenye huduma, alikuwa anamuandaa kama mchungaji. Anamwambia Timotheo, haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, haimpasi. Kama umeamua kuwa mchungaji, umeamua kuwa mtumishi wa Mungu, basi ujue haimpasi mtu wa namna hiyo kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wale washindanao naye. Kuna watu walikuwa wanashindana na Timotheo. Anamwambia unatakiwa uwaonye kwa upole wanaoshindana na wewe, wanaoshindana na wewe. Waonye kwa upole. Wengine watashindana na wewe kwa maneno, wengine watakushindana na wewe kwa kutumia nguvu za giza, wengine watashindana na wewe kwa kutumia nguvu za kichawi. Anasema hao wote wewe waonye kwa upole tu, maana hawajui walitendao. Waonye kwa upole. Anasema kwa nini? Anasema ili ikiwezekana, ili kama ikiwezekana Mungu awape tena kufanya nini? Kutubu. Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye. Anachosema hapa Paulo ni kwamba hawa watu wakati wanampinga Timotheo kwa nguvu za uchawi, wanampinga Timotheo kwa maneno yao, ni kwamba walikuwa hawako kwenye ufahamu wao, yani ufahamu wao ulifungwa. Ndio maana walikuwa wanampinga Timotheo, ndio maana walikuwa wanampinga Timotheo kama mtumishi.
Wa Mungu, kwa sababu fahamu zao zimefungwa. Anasema uwaonye kwa upole ili ikiwezekana wapate kutubu na Mungu awarejeshee fahamu zao, ili wapate kutoka kwenye mtego wa Ibilisi ambao wametegwa naye. Maana yake Ibilisi aliwatega na wao wakategeka. Walivyotegeka akafunga fahamu zao. Alipofunga fahamu zao wakaanza kumpinga mtumishi wa Mungu, wakaanza kuipinga kazi ya Mungu. Wanaipinga kwa maneno, wanaipinga kwa hila, wanaipinga kwa nguvu za giza, wanapinga kwa uchawi. Unajua Paulo anamwambia usiogope, usiogope, lakini wewe waonye tu kwa upole, kwa sababu hao wamefungwa fahamu zao. Wamefungwa fahamu zao. Ndio maana tunasema leo hii, Ee Bwana, Ee Bwana, nipe kuijua dhambi yangu. Kwa hiyo Paulo anachosema hapa, wewe waonye kwa upole mpaka Mungu atakapofungua fahamu zao, wajue dhambi yao, wajue maovu yao, wajue kwamba si haki kumpinga mtumishi wa Mungu, si haki kumrushia majini mtumishi wa Mungu, si halali kumrushia mapepo mtumishi wa Mungu, mpaka Mungu atakapowarudishia fahamu zao, atakapofungua fahamu zao, kwa sababu wamefungwa na Ibilisi, wamefungwa na adui, wametegwa na adui, na wao wametegeka. Anasema wapate tena fahamu zao kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata wanayafanya mapenzi yake. Yaani mtu hawezi kuyafanya mapenzi ya shetani isipokuwa mpaka kwanza ametegwa na Ibilisi na yeye akategeka. Kwa hiyo baada ya hapo anafanya mapenzi ya shetani. Ufahamu wake umefungwa. Anakula nyama za watu, anaona ni sawa. Anakwenda kuanga usiku, anaona ni sawa. Anakwenda kuwachukia majirani zake, anaona ni sawa. Kwa nini? Fahamu zake zimefungwa, haoni vibaya. Anaharibu watoto wa wenzake akili, anaona sawa. Kwa nini? Ametegwa na Ibilisi. Ndio maana anayafanya mapenzi ya Ibilisi. Laiti angelikuwa amefunguliwa fahamu zake, angejua kwamba haya ni mabaya. Ndio maana leo tunamuomba Mungu kwamba Bwana, sio mimi peke yangu, na watu wote wa Msigani wanaoishi kwenye shina namba 5. O Bwana, fungua fahamu zetu, tuyajue maovu yetu, tujue dhambi zetu, kwamba tunayowafanyia majirani zetu hayakubaliki machoni pa Bwana. Tunayowafanyia watoto wetu hayakubaliki machoni pa Bwana. Tunayowafanyia watumishi wa Mungu hayakubaliki machoni pa Bwana. Oh, Mungu akafungue fahamu za kila mtu anaishi hapa Msigani shina namba 5, akajue na akatoke kwenye huo mtego wa Ibilisi aliotegwa nao. Kwa nini? Kwa sababu fahamu zimefungwa. Glory be to God. Ndio maana hatuna tashwishi. Tunawaonya watu kwa upole. Tunawaonya watu kwa upole kwamba msipotubu katika dhambi zenu mtakufa kwenye dhambi zenu. Salama yenu lazima mtubu. Kwa hiyo ni kuchagua. Usitubu na ukaangamia kwenye dhambi zako, lakini njoo utubu na upate uzima kutoka kwa Bwana mwenyewe. Mambo mawili tu. Na ndio maana wewe soma Biblia, soma Biblia kwenye Matendo ya Mitume. Wakati Injili inahubiriwa, unajua watu walikuwa wanafunguliwa fahamu zao. Soma, wanakuja wachawi, wanakabidhi vitabu vyao walivyokuwa wanavitumia kwa mambo ya uganga, wanavikabidhi, wanaleta hirizi zao, wanaleta mambo kwenye Biblia. Kwa nini? Kwa sababu fahamu zao zilifunguliwa, wakajua kwamba wanayoyatenda ni mapenzi ya shetani na sio mapenzi ya Mungu aliye hai. Wakaacha mambo yao. Ninatangaza jioni ya leo, mahali popote unapoisikia hii sauti, sikia neno la Bwana. Bwana akafungue moyo wako, Bwana akafungue ufahamu wako, upate kujua kwamba unayoyafanya sio na yatakuangamiza, kwa sababu dhambi ni mzigo. Nilikwambia jana, Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya. Wabaya ni kama bahari iliyochafuka, inakwenda inamwaga matakataka na matope huko, inarudi. Hakuna amani. Utakaa bila amani maisha yako yote, kwa sababu umechagua maovu, umechagua ubaya. Mungu akupe ufahamu wako jioni ya leo, ukatae kuishi katika maovu, ukatae kuishi katika vifungo, ukatae kumtumikia shetani. Kataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Njoo kwa Yesu Kristo na utawekwa huru. Glory be to God. Jesus.
Sasa ukiangalia kwenye Mathayo sura ile ya 21, Mathayo sura ile ya 21 na ule mstari wa 28 mpaka wa 31, anasema namna hii. Anasema, lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Bwana asifiwe sana. Yesu baada ya kupambana na Mafarisayo na watu wa dini waliokuwa wanajihesabia haki na dini zao, hawataki toba, Yesu anawatolea mfano. Anawaambia kulikuwa na mtu alikuwa na watoto wawili. Akamwambia yule wa kwanza, nenda kwenye shamba la mizabibu ukafanye kazi. Akamwambia, sawa baba, nitakwenda, lakini asiende. Akamwendea wa pili mdogo, akamwambia nenda kwenye shamba la mizabibu ukafanye kazi. Akamwambia, mimi baba siendi, nimesema siendi. Baadaye akakaa, fahamu zake zikamjia, akajua kosa lake, unajua, akatubu, unajua, alafu akaenda. Tofauti ni nini hapa? Yule wa kwanza hakujua dhambi yake, unajua, ufahamu wake ulikuwa umefungwa, alikataa akaona ni sawa, alikubali, alafu akwenda akaona ni sawa, akaona ni sawa, hakujiona kwamba ni jeuri, hakuiona dhambi yake. Lakini huyu wa pili alivyokataa, fahamu zikamjia, akalijua dhambi yake, akaona kiburi chake, akaona jinsi ambavyo alifanya vibaya, akarekebisha, akachukua jembe, akaenda kwenye shamba la mizabibu. Yesu ndio anasema makahaba na watoza ushuru watawatangulia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu kuna mijitu imekaa kanisani tangu izaliwe, imebatizwa, imepata kipaimara, lakini ni michawi mikubwa. Imebatizwa, imepata kipaimara, lakini ni walevi wakubwa. Imebatizwa, imepata kipaimara, lakini ni wazinzi wakubwa. Wako kanisani, wengine ni wazee wa kanisa, wengine wana vyeo, hawakosi ibada. Unajua, Yesu anasema namna hii, anachotaka ni badiliko la moyo. Unajua, anasema watoza ushuru na makahaba watawatangulia. Mko kanisani sawa, lakini mioyo yenu haijageuka. Lakini watoza ushuru na makahaba waliposikia injili ya Bwana, fahamu zao zilifunguka, wakaona uovu wao, wakaona ubaya wao, wakatubu dhambi zao. Anasema watawatangulia. Ninyi mtabaki mmekaa kwenye viti vya kanisa, mtabaki mnakula sakramenti, mtabaki mnajua mnafanya mambo yote ya kidini, lakini hamtaingia kamwe. Kwa nini? Fahamu zenu zimefungwa. Haina msaada wowote, haina msaada wowote kwenda kanisani ukae kanisani alafu maisha yako ni machafu. Hakuna. Yesu anasema funguka fahamu zako, vinginevyo watatoka makahaba huko mtaani, watatoka watoza ushuru huko mtaani, wakisikia neno la Bwana watafunguka fahamu zao, watatubu na wataingia kwenye ufalme wa Mungu. Lakini ninyi mliozaliwa kanisani, mko huko kanisani, mmemzoea Mungu sana mpaka mnafanya mambo ya giza, alafu mnajiita Wakristo. Anasema haiwezekani, hamwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu, haiwezekani bwana. Nenda kaangalie hali ya kumcha Mungu imetoweka kwenye nyumba za ibada, imetoweka. Wale tunajiita tuliookoka, lakini angalia maisha yetu ni kama watu ambao hawajaokoka. Tunajiita Wakristo, lakini angalia maisha yetu hayaeleweki. Unajua, Mungu akupe kufunguka fahamu zako jioni ya leo, ili wewe pamoja na mimi tujue dhambi zetu, tujue maovu yetu, alafu tuyapeleke msalabani. Tumwambie Bwana, tuliingia huko.
Ujinga. Ndio maana Paulo anasema, unajua, wala haoni haya wala hasikii vibaya. Kwenye Timotheo anasema kwamba hapo kwanza nilikuwa mtukanaji, nilikuwa mwenye kuliuzi kanisa, nilikuwa muuaji, nilikuwa, anataja mabaya yake yote, anasema lakini nilifanya hivyo kwa ujinga, nilifanya hivyo kwa kutokujua, nilifanya hivyo kwa sababu nilifungwa ufahamu na adui. Lakini anasema lakini Bwana alinipa rehema, Bwana alinihurumia, akafungua ufahamu wangu, nikajua kwamba uzinzi ni mbaya, nikajua kwamba kuua watu ni vibaya, nikajua kwamba kuloga watu ni vibaya, nikajua kwamba kusengenya ni vibaya. Oh, Bwana amenifungua ufahamu, na ndio maana leo ninahesabu vitu vingine vyote kuwa havina maana isipokuwa ule uzuri ulio ndani ya Kristo Yesu. Glory be to God. Ninakwambia Mungu akifungua ufahamu wako, hutaendelea kukaa kwenye maovu yako, hutaendelea kukaa na nyumba ndogo wakati unayo nyumba kubwa, hutaendelea kufanya unavyofanya. Mimi nakwambia utachomoka kwa sababu ya rehema za Mungu aliye hai. Mungu afungue ufahamu wako na moyo wako jioni leo uweze kupokea rehema za Mungu aliye hai. Glory be to God. Labda nipige hatua tena kidogo. Funguo kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18, sura ya 18 na mstari ule wa 9 mpaka wa 14. Anasema namna hii. Anasema akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
Mimi nafunga, mimi nafunga, mimi nafunga.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye
Atadhiliwa na kila ajidhilie atakwezwa. Bwana asifiwe sana.
Farisayo na mtoza ushuru wamekwenda hekaluni kusali, lakini wana attitude tofauti. Mmoja ufahamu wake umefungwa, wala haoni dhambi zake, lakini mwingine ufahamu wake umefunguliwa, anaona madhambi yake. Sasa yule Farisayo amepiga magoti pale, yuko upande huu na mtoza ushuru upande huu. Farisayo anasema, Bwana, mimi sio kama watu wengine, wala sio kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga sijui mara ngapi kwa wiki, mimi natoa zaka, mimi kwa hiyo ana mimi. Lakini yule mtoza ushuru, unajua watoza ushuru walikuwa wamekataliwa na jamii, walikuwa wanaonekana ni watu ambao kama wanapora mali za watu. Kwa hiyo akaogopa hata kuinua macho yake mbinguni namna hiyo. Akamwambia, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu, sikubariki, ninaomba unisamehe. Yesu anasema hivi, kati ya hawa wawili huyu mtoza ushuru ataondoka akiwa amehesabiwa haki kuliko huyu jamaa, kwa sababu huyu jamaa ufahamu wake umefungwa. Yale anayoyaongea yeye anaona kama ni maneno ambayo yanampendeza na kumfurahisha Mungu sana, lakini ufahamu wake umefungwa, anashindwa kuelewa kwamba yale maneno yenyewe yamejaa kiburi. Yaani anajiona ana haki, lakini maneno tu yenyewe yanafunua kwamba ana kiburi. Maneno tu yenyewe yanafunua kwamba anadharau, anamdharau ndugu yake. Na Biblia inasemaje? Kila amdharaulie ndugu yake atenda dhambi. Kwa hiyo amekaa kwenye madhabahu anajihesabia haki bila kujua kwamba anafanya dhambi wakati huo huo anapojihesabia haki. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu umefungwa. Ndio maana tuko hapa tunamlilia Bwana, tunamwambia, Bwana, nipe kuijua dhambi yangu. Inawezekana nikasema maneno yanayoonyesha kiburi, yanayoonyesha dharau, yanayoonyesha jeuri, nikafikiri Ee Bwana, unichunguze, ujue moyo wangu, ujue moyo wangu, nijaribu, uyajue mawazo yangu. Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi kujua dhambi yako, sio kitu rahisi. Tunahitaji neema ya Bwana. Huyu Farisayo hakujua dhambi yake, alifikiri anafanya sahihi, lakini ni uovu mtupu uliokuwa maneno yale yalikuwa yamejaa uovu mtupu, yamejaa kiburi, yamejaa dharau, yamejaa ubinafsi, yamejaa kutokumpa heshima Mungu, yani ni uovu wa kila aina. Lakini yeye anajiona kama anakubalika mbele za Bwana, anasema mimi sio kama huyu. Ndio maana Daudi akasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika na moyo uliopondeka, Bwana hata udharau. Farisayo alikuwa hana moyo uliopondeka. Alikuwa hana moyo uliopondeka. Anajisifia matendo yake, unajua kwamba anatoa fungu la kumi. Mimi nakwambia, yani Mungu hatukubali kwa sababu tunatoa mafungu ya kumi. Japo kutoa fungu la kumi ni muhimu. Mungu hatukubali kwa sababu, sio anatukubali kwa sababu tunafunga sana. Sio kwamba Mungu anatukubali kwa sababu tunaomba sana. Japo kuomba ni muhimu na kufunga ni muhimu. Lakini Mungu anatukubali kwa rehema zake. Tunajua rehema zake ndio zinatupa kufunga. Rehema zake ndio zinatupa msukumo wa kutoa fungu la kumi. Lakini hatutoi fungu la kumi ili tununue rehema za Mungu. Hakuna, mimi nakwambia, haipo. Ndio maana tukijua hayo tunaanguka miguuni pake kwa moyo uliopondeka kumwambia Bwana, kwa sababu ya rehema zako tu umenipa kipato, ndio maana nakutolea fungu la kumi, e Bwana. Kwa sababu ya wingi wa rehema zako, e Bwana, umenibariki naweza kula milo mitatu, ndio maana e Bwana nakutolea sadaka hii nyumbani mwako. Kwa sababu umenipa afya njema, rehema zako tu e Bwana. Sio kwamba mimi ni mzuri kuliko waliolala kule Muhimbili, hapana. Hata mimi unajua ningeweza tu kuwa kama wao nikalala Muhimbili, lakini Bwana ninatambua rehema zako. Glory be to God. Bwana asifiwe. Daudi anasema dhabihu iliyo sawa sawa ni moyo uliopondeka, moyo uliovunjika na kupondeka, Bwana hata udharau. Daudi anasema Mungu anapendezwa na kweli iliyo moyoni. Farisayo alikuwa hana kweli iliyo moyoni. Maisha yake yalikuwa ni ya nje tu, ya kujionyesha, ya kujionyesha nje. Lakini Mungu alikuwa hayupo ndani ya moyo wake. Alikuwa hayupo. Mtu ambaye moyo wake umepondeka, Mungu ndio anapata credit kwenye kila kitu, kwenye kila kitu, kwenye kila kitu. Lakini yeye alimtoa Mungu kwenye moyo wake akajiweka yeye. Mimi natoa fungu la kumi, mimi naomba sana, mimi. Unafikiri kama Mungu hajakuwezesha, unafikiri hivyo unaweza ukafanya? Hakuna, mimi nakwambia.